Action.
Yes, mambo vipi? Karibu katika CloudsReviews. Mimi naitwa Maganga 46. Umezoea kuniona nikiwa na mwenzangu Winnie Mali. Kwa bahati mbaya leo afya yake kidogo haiko sawa, kwa hiyo tumwombee aweze kurecover vizuri, aweze kurudi na fikiria next time tutakuwa naye, au sio? Fresh. Hii ni CloudsReviews, sehemu moja ambayo unapata habari mbalimbali kuhusiana na masuala ya movie yote nyumbani Tanzania na nje nyumbani Tanzania. Ni kipi ambacho kimetokea, sisi tuko hapa kukusogezea. Leo nina story kubwa nyingi sana za kuweza kufahamu. Huu ni mwisho wa mwaka, tunaelekea kwenda kufunga mwaka 2020. Kuna mambo mengi yameweza kutokea. Kikubwa ni kwamba tu usisahau kusubscribe our YouTube channel at CloudsMedia pale mjini YouTube, kisha unabonyeza alama ya kengele kupata notification pindi ambapo tunakuwa tumepandisha content zenye maudhui ya kutosha kuweza kukuhabarisha wewe. Twende short commercial break, tukirudi na anza.
Action.
Wengi tunafahamu tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 ilikuwa ni siku ngumu sana, hasa katika upande wa tasnia ya filamu hapa nyumbani, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Tuliweza kumpoteza mzee nguli katika tasnia ya uigizaji. Hapa namzungumzia mzee Jengua. Aliweza kutotoka katika dunia hii mara baada ya kuugua kwa kipindi kirefu pale nyumbani kwa mtoto wake Mkuranga, wilaya ya Pwani. Sasa mara baada ya hapo mwili wa marehemu uliweza kupumzishwa katika sehemu yake ya milele pale makaburi ya Kigogo Mburahati, na Mwenyezi Mungu tu ampokee na ampumzishe mahala pema peponi, na mwanga milele azidi kumwangazia. Amina.
Action.
Kama nilivyokuambia, huu ni mwezi wa 12, tuko mwishoni mwa mwaka, na bahati nzuri ni kwamba tu kupitia kwa waziri wa michezo Bwana Innocent Bashungwa, yeye amezungumza na kusema kwamba umefika wakati wa wasanii wa filamu au tasnia ya filamu hapa nyumbani kuwa na Netflix yao, yaani kwa mfano itakuwa labda Swahili au tuseme Tanzania Netflix, si ndio? Sasa ametaka wasanii wa filamu waje na kitu kama hiki hapo, watafute maiti wa kutosha waweze kutengeneza jambo ambalo itakuwa ni zuri, waweze kuuza kazi zao, kwani kuna watu walipiga pesa kupitia movie, kupitia Netflix. Kwa nini nyumbani Tanzania? Na kwa bahati nzuri leo tumempata moja kati ya madirekta wakubwa hapa nyumbani Tanzania, Bwana Mtitu. Yeye ameweza kuzungumzia swala hili la Tanzania kuja na mpango mzima wa Netflix. Mtitu.
Naitwa William John Mtitu, ni producer, ni director. Nikianza kuzungumzia swala zima la ili ambalo Mheshimiwa Waziri mpya huyu ambaye ameingia ameanza nalo la kwamba kuhakikisha wasanii wa filamu Tanzania tunakuwepo na application kama ile ya Netflix, katika maana tuweze kuuza sinema zetu online, yani tuende kidigitali zaidi. Ni wazo zuri sana ambapo pia nampongeza Mheshimiwa Waziri, idea yake ni idea nzuri sana. Lakini mimi nilikuwa nafikiri baada ya kuja na kuanzisha kitu kipya, kwa sababu vitu vya mtandao kama Netflix vimeshaanzishwa, tunaona kuna Swahili Flix, kuna nyingine sijui Bongo nini, kuna vitu vingi vingi, vitu kama vinne vimeanzishwa ambavyo maudhui yake ni kama Netflix. Nilikuwa nafikiri sasa kuna umuhimu wa wizara kupitia kwa waziri waweze kukaa na watu wenye hizi application, waweze kukaa nao chini, waulize changamoto nini na kwa nini hazina nguvu kama Netflix, labda kitu gani kifanyike, na serikali support moja kwa moja. Naamini hata Netflix wasingefika pale walipofika bila support ya nchi zao. Kwa hiyo kuna umuhimu serikali baada ya kuacha wadau waende wenyewe na hizo changamoto za kukutana nazo, basi tuhakikishe wao katika maana wao serikali wanakaa na watu wanawasaidia na kutoa elimu kwa wasanii kwamba kazi zipelekwe, ikiwezekana hizi application zisaidiwe na serikali, ikiwezekana wagewe sehemu ya hisa za hizo application ili iweze kuwa serikali pia moja kwa moja inakuwa mdau mkuu katika hizo application.
Lakini pia alizungumzia swala la wasanii kuwa na haki zao, hatimiliki ambazo wanakuwa wanazimiliki. Wengi tunafahamu, tuweza kumuona Mzee Majuto aliweza kufariki, lakini matangazo yake tuliona yanapigwa ghafla, akaja akasitishwa, baadaye tena yakaweza kurudi. Sasa katika upande huu imekaaje? Mtitu ananyosha maelezo huyu hapa.
Kwangu mimi mwenyewe nilivyoona kwa kweli nilishtuka. Naona sijajua kisheria limekaaje kwa sababu mimi sio mwanasheria, lakini binafsi naona kama sio binadamu. Kumbuka mtu yote anapofariki ana ndugu zake, ana nini washampoteza, alafu anamuona anatumika kwenye ma TV kutangaza bidhaa fulani. Kwa kweli ni matumizi mabaya. Nafikiri hao watu wakishafariki hata hizo picha zao, kazi zao walizofanya za kujitafutia kipato, muda mwingine tuziache pembeni, tufikirie. Nafikiri hata watu wa hizo product ungeweza kutafuta wasanii wengine ambao wako hai, ungeweza kurekodi hayo matangazo. Sijajua kama Ulaya pia wana utaratibu kwamba mtu akifa Bado picha yake inatumika kutangaza kitu fulani, sijajua. Lakini kwa Tanzania mimi nilishtuka sana nilivyoona. Kwa hiyo sijapata nafasi ya kuuliza kwa wanasheria limekaje, lakini kibinadamu naona kama aliko sawa. Mzee Majuto tena familia naona baba yao au babu yao ana picha zake zinatumika kutangaza kitu fulani, naona kama aliko sawa. Sema watu wa hiyo product watajisifia kwamba tulimsainisha miaka 100 au miaka 50 au miaka 10, tangazo litatumika. Tuweke ubinadamu mbele, tusiangalie hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kulikuwa kuna umuhimu mtu yote anapofariki katika tangazo lake, basi tangazo lingekuwa pembeni. Tuliona kwa Marehemu Kanumba alirekodi matangazo mengi, lakini baada ya kifo chake wale title ya matangazo waliyaacha kushoto. Kwa hiyo nafikiri ya watu watafakari vizuri sana katika jambo hili. Ni la kibinadamu zaidi.
Nazidi kukushukuru wewe mdau mkubwa wa CloudsReviews, lakini pia mdau mkubwa wa CloudsMedia kwa jumla ambaye bado huko pamoja na sisi. Message yako ni muhimu sana, ukinitumia na comment yako mimi nitaisoma kwa ajili ya kukupa kitu kilichokuwa bora zaidi. Tuambie katika upande wa story kubwa, bado niko na story za mwisho wa mwaka. Wengi tunafahamu kwamba shirikisho la filamu hapa nyumbani hawana rais wa shirikisho. Sasa hii imekaaje? Leo tuko na Duma Actor, yeye anatuelezea kwa nini wanamaliza mwaka hawana rais wa shirikisho la filamu hapa nyumbani Tanzania.
Mi sioni tofauti yoyote, hata alipokuwepo na ambao muda huu hayupo, hakujawahi kuwa na mapinduzi yoyote wala changamoto yoyote au kuleta mafanikio kwenye industry. Mimi naambia siku zote wasanii, industry ni wewe. Kama wewe umekufa kwenye sanaa, basi kwako industry itakuwa imekufa. Kwa sababu kila siku tasnia inainua watu wapya. Kwa hiyo kama watu wapya wanainuliwa kila siku, wale wapya ndio watakuwa tasnia. Wewe ambao umekufa kisanaa, basi sio tasnia tena.
Nakushukuru kwa muda wako, uzidi kubarikiwa sana. Mimi naitwa Maganga 46. Leo nilikuwa peke yangu, ndugu yangu Winnie Mali anaumwa, tuzidi kumwombea aweze kurecover vizuri, au sio? Basi sawa, asante kwa pia ambaye umesha subscribe na ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo kuweza kusubscribe wewe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali pindi tu tunapokupandishia pale katika ukurasa wetu wa YouTube. Tunafahamu tumebakiza wiki moja na siku tuweze kuona mwaka mpya, tuweze kusherehekea sikukuu ya Krismasi, na kutakia wewe pamoja na familia yako muweze kuenjoy msimu huu wa sikukuu, na kushukuru mara 21 kwa kuzidi kuwa nambari moja kwetu sisi Clouds Media Group. Asante, mpaka wakati mwingine, bye bye.